Swala la siasa, umekuwa kwenye chama cha UDA. UDA imejaribu kupenya penya kwenye kaunti ya Taita Taveta, wewe ukiwa mmoja wale ambao tumewashuhudia ukifanya mikutano na hamasa mbalimbali za chama hiki cha UDA, pengine utakizungumziaje chama cha UDA kwenye kaunti hii na kikoje kwa sasa hivi? Je, kiko imara, ni kuna umoja ama bado kuna vuta nkuvute ndani kwa ndani?
Asante sana. Nikiingia katika siasa, chama cha UDA sisi ndo tumeshikilia hii chama, especially mimi, maana hata hii kazi ya udirector nilipewa kwa ajili nilifanyia hii serikali kazi na kabla haijaingia. Sasa nilipewa shukrani yangu kupewa hii kazi ya udirector sababu nilikuwa silali na nilikuwa najua uzuri wa Ruto, na Ruto si mgeni kwangu, maana amekuwa SG wa KANU. Mimi nimeanza siasa tangu wakati wa KANU. Kwa hivyo ule moto tulikuwa nao KANU ndio wenyewe tunauwasha mpaka saizi kwa UDA. Kwa sasa kweli chama cha UDA Taita Taveta kimeshika. Shida tu ni ile leadership. Kila mtu anataka kuwa kiongozi. Maana unajua kama ni nyama, kila mtu anataka kukatiwa na kila mtu anataka akate ile kubwa. Kwa hivyo ile ukiona watu wanavutana huku na huku, kuna mrengo huu, kuna mrengo huu. Chama ni kizuri, lakini bado hatujapata good leadership ambayo itaongoza hii chama. But I hope after the elections za grassroots tutapata kiongozi chairman ambao watatushika mkono na tutaendelea. As we are talking, tuko na ofisi pale Mwatate na tumekuwa tukitumia kozi. Mtu kama mimi nimefanya mikutano kadhaa pale na coordinators, kwa hivyo bado wako mashinani na chama ni nzuri na watu wako na imani na hii chama. Imani kuwa na hii chama ni kuwa tunaona matunda ya serikali ya William Samoei Ruto ambaye ni ya UDA. Kuna mambo mengi, kuna maendeleo mengi. Tumeona masoko, tumeona mabarabara yale ambayo halikuwa hayajawahi kutengenezwa na haijawahi kuwekwa hata lami, lakini saizi yako paka na lami. Tunashukuru.
Pengine
Na mambo ya maji, kuna kiongozi aliniambia, director, ile siku mzima itaingia itaanza, nitakuvulia kofia, na najua huyo kiongozi pale alipo atanivulia kofia karibuni. Mambo ya hii maji tunaongea, hizi boreholes, kila kitu tunafuatilizia, na with the cooperation, unajua kama hujaunga serikali mkono vilivyo, hata sauti yako ukiongea haitasikika, lakini ukiwa ndani ya serikali sauti yako itafika mbali. Kwa hivyo naomba viongozi wote ama watu wa Voi tujiunge na hii serikali, tuwe ndani ya ile serikali, tuwe tunakata keki pamoja na wale wengine.
Unapozungumzia kuhusu uongozi wa chama cha UDA kwenye kaunti ya Taita Taveta, tuna leo hii ikiwa ni Jumamosi, kuna sehemu kwenye kaunti zingine ambazo wanafanya uchaguzi kwenye grassroots elections zinaendelea. Pengine kwenye kaunti ya Taita Taveta swala hili likoje? Mbona sisi hatuko kati ya wale ambao wanafanya uchaguzi? Pengine mmeamua kupitisha viongozi wengine ama mmefikia ngazi gani? Mbona Taita Taveta kuna tatizo na uchaguzi wa UDA?
Asante. Hakuna shida na uchaguzi wa UDA. Tulifanya lakini haukufanyika vizuri. Kwa hivyo tunarejelea. Hawa wanafanya leo ni phase 3. Sisi tuko phase 2 ambayo inaingia mwezi wa 4 tarehe 9 tutakuwa na uchaguzi wa grassroots ambao tunaurejelea sababu kuna position ambazo hazikuwa filled. Kama position yangu ya Mwanyambo mimi tayari nilikuwa nishachaguliwa na nilipita. Kwa hivyo mimi yangu haitapiganiwa. Kwa kaunti nzima tunajaza yale mapengo ambayo kwa hajapiganiwa. Kwa hivyo tunaomba wale watu ambao wako na ardhi na wanataka uongozi waingie mashinani ama wakuje wapiganie hizi nafasi. They are free to everybody, especially saizi tumeingia katika hii broad base. Watu kama wapaa, hata kuna wale wamenipigia wanasema wataingia kwa UDA na watapigania hizo nafasi. Kwa hivyo tunawakaribisha. Ukiona watu wanavutana katika chama ni ule upendo na ile hamu ya kuwa kiongozi pale. Kwa hivyo tukianza pale kwa grassroots pale katika polling center tukipanda juu, I hope tutakuwa na viongozi ambao watashikilia hii chama vizuri, na hii chama 2027 itawika hapa Taita Taveta, tutakuwa katika opposition tena. Mimi kawaida wanasema mbele iko sawa, na ninaomba viongozi wawe aggressive wakati wanapigania hivi chama. We should not joke about the national party. Hii ni party kubwa na watu wasiogopane. Ile shida inakuja tu watu wataki kwenda mchujo, lakini ninaamini wale ambao wanajiamini kama mimi tuko tayari na mchujo, we are ready. Even ile post ya governor watu waende mchujo, posti zote ambazo ziko senator, women rep, twende mchujo ndio tupate kiongozi ambaye ataongoza watu na itakuwa free and fair, kama vile rais mwenyewe alipromise tukiwa State House, kila mtu aende mchujo, achaguliwe from the grassroots mpaka kule juu, hakuna kupeana direct ticket.